Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online. Leo niko eneo la Tegeta jijini Dar es Salaam. Nimekuja kukutana na mwanadada Salma. Yeye mwenyewe anapenda kujiita Ustadhat Salma. Salma ana vitu vingi ambavyo naamini kabisa vitakuwa faida kwako, faida kwangu na hata kwa wengine ambao hawataweza kuona interview, lakini nafikiri mnaweza kwenda kuwahabarisha. Niko naye hapa, ataweza kuelezea vitu mbalimbali, ataweza kuelezea imekuwaje mpaka akawa aitwa Ustadhat Salma. Habari Salma?
Salama.
Za kwako?
Nzuri.
Salma, nimeambiwa wewe ni Ustadhat Salma, lakini Ustadhat inakujaga kwa vitu vingi, labda kwa upande wako hii wewe imekujaje?
Mi nimeanza tangu nikiwa mdogo, tangu nikiwa shule ya msingi. Nilianza na tatizo tu la kuumwa kichwa, ndio ulikuwa ugonjwa wangu mkubwa. Nimeenda hivyo mpaka imefika form 1. Hilo tatizo lilianza tu form 1. Kuna siku nilikuwa paredi, nikajishtukia nimekosa nguvu, nilipoteza fahamu. Basi nikaona hicho kitu tu ni cha kawaida kwa sababu sina tatizo kama hilo. Basi sikusema nyumbani, ila siku zilivyozidi kwenda tatizo likazidi kuwa kubwa. Ikawa nikilala, nikiota, nalala naota, naweza nikaambiwa tu kwamba mtu fulani, muda fulani atapata tatizo fulani. Sasa nikawa nashindwa kujielewa. Wakati mwingine nikitembea barabarani, hata kama kuna kitu kibaya nakuwa najua hivyo yani.
Lakini kwenye hilo tatizo wazazi walishaanza kuligundua, ukawa unaligundua wewe mwenyewe peke yako?
Hapana, na wazazi walianza kunijua kwa sababu kuna wakati labda asubuhi naweza nikaamka asubuhi nikamsalimia mama, ananiaga kwenda kazini, naambia mama leo naenda kazini lakini biashara yako haitakuwa nzuri kabisa. Au leo mama unaenda kazini, ikifikia saa 4 biashara yako utakuwa umeshamaliza na utarudi nyumbani, na ni kweli. Na ilikuwa ni hata kama akinikorofisha hivi, yani labda kaniuzi, yani nikishachukia tu basi hata mama yeye mwenyewe anajua kabisa leo nitakwenda huko mambo yanakuwa sio mazuri.
Naye mama alikuwa anajishughulisha na nini?
Mamangu tu ni mfanyabiashara.
Kwa hiyo baada ya hayo yote ambayo ulikuwa unayaona kwamba ukihisi kitu na unakuwa unalala unaota.
Nalala naota. Naweza nikamwangalia tu hivi mtu, naweza tukawa tumekaa nikakuangalia nikakwambia ni wewe leo muda fulani saa fulani utapata hiki na hiki au utapata tatizo hili na hili. Na ni kweli. Kwa hiyo ile hali ikafikia tu hata nyumbani matatizo yakitokea wananificha, saa ingine hawaniambii kwa sababu wanajua kabisa wakinichukua nikienda hata kama ni msibani naweza nikaharibu. Kwa hiyo ile hali wazazi wangu wakajua kwamba labda nina mavitu mabaya, labda na mashetani, matatizo, nimerogwa. Wakawa wananipeleka sehemu mbalimbali kwa maostazi nasomewa, lakini nikisomewa tu ile hali ndio inazidi kabisa. Na nikienda shule, saa ingine naweza nikajikuta tu barabarani nimekaa, nimepoteza, yani naweza nikajikuta barabarani nimekaa nimepoteza fahamu, yani sijielewi mpaka apite mtu ambaye anifahamu anisemeshe. Au shule naweza kaenda darasani nikaingia nikaanza kuona vitu vya ajabu kiasi kwamba yani hata akili tena kwenye masomo inakuwa haipo. Yani
Ulikuwa unaona vitu gani vya ajabu?
Naweza nikaenda shule hata kama kuna kitu kibaya nakiona mimi. Ama hata kama ni mwanafunzi, hata kama sio mzuri, hata kama ni mwalimu, mimi naona, najua. Na nikishaona vile, yani kisha nikaa sana akilini, najikuta naishiwa nguvu, napoteza fahamu kwa sababu vitu ninavyoviona vinakuwa vinaniogopesha mwenyewe. Kwa hiyo najikuta tunaweza nikaishiwa nguvu, nikapoteza fahamu mpaka nikija kuamka ndo nakuwa nimekaa sawa kidogo. Na nikipoteza fahamu nakuwa baridi kabisa mwili mzima. Kwa mtu ambaye hanifahamu anaweza kasema labda nimekufa.
Na hilo tatizo sasa likufanya uliendelea kweli na shule au uliachia njiani?
Shule niliachia njiani kwa sababu tatizo lilivyozidi ikafikia hatua akasema sasa nyumbani sisi basi tumeshindwa. Basi dada yangu akasema naona nyinyi mmeshindwa kumwendeleza mtoto, basi mimi namuomba. Dada yangu akawa akanichukua Akanihamishia Mwanza. Wakati hiyo matatizo yanaanza nilikuwa Tabora, Nzega. Aliponihamishia Mwanza, basi tumefika, kanitafutia shule inaitwa Sakafa. Hiyo shule nimeenda tu siku ya kwanza, nimefika kanikabidhisha. Siku nilofika nilianza kuumwa sana na kichwa, niliumwa sana kichwa. Basi ile usiku kwa kuwa kulikuwa kuna wanafunzi ambao siku ya kwanza tunaenda kufanya nao interview, tumeshazoeana. Nifika ile usiku ananiambia Salma, naomba basi tukusaidie, leta madaftari tukusaidie kuandika notes. Nikamwambia haina shida, nikawa nimewapa. Ila nikawa najisikia vibaya sana. Basi asubuhi tumeamka, ile shule ni ya Kiislamu, lazima asubuhi mswali kwanza na muendelee na mambo mengine. Basi siku hiyo asubuhi hiyo tumeshajiandaa vizuri, ilikuwa ni siku ya paredi siku hiyo. Mara ghafla nikaanza kusikia naishiwa nguvu, mwili wote unaishiwa nguvu, mikono, miguu. Basi siku hiyo nikajikuta tu nguvu zimeniisha, nimepoteza fahamu. Na ndo siku ya kwanza dadangu kuniona katika hiyo hali. Basi alipokuja alichanganyikiwa kweli, kwa sababu nilivyodondoka madokta akapima ugonjwa wote pale shule, nikawa sina ugonjwa aina wowote ule. Basi alipokuja kunichukua, nilipokaribia tu kufika maeneo ya nyumbani nikakaa sawa, kwa sababu yani nilikuwa nikilala naambiwa wewe hatutaki sisi usome shule, yani analetewa kabisa naambiwa shule hatutaki usome, bali nataka ufanye kazi ya kutibu, na sielewi yani. Naweza nikalala nikaota yani hata mtu fulani ana matatizo fulani, nenda kamwambie hiki na hiki, hata kama ni rafiki yangu, hata kama ni nani, naambiwa tu mtu fulani ana matatizo haya na haya, nenda kamwambie. Sasa wakati mwingine nakuwa najifikiria nikienda kumwambia, je, atanifikiriaje mimi?
Okay. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tena hukuweza kurudi tena shuleni.
Sikuweza kurudi. Niombe sasa, nimwambia dadangu na mimi hapa inatosha, kwa sababu nimeshahangaika, basi na mimi hapa imefikia wakati niseme inatosha tu.
Kwa hiyo ndio mkaja na dada au ikafanyaje mkafika mpaka Dar es Salaam?
Tuliendelea kukaa huko huko mpaka ikafikia hatua dadangu akaja huku na mimi ndo akanichukua, tukaja wote. Basi kafikia tu hatua, kwa sababu niliacha shule, sio kwamba nilipona, hapana. Ila nimeacha shule na nikaendelea kusumbuka, yani nikilala naletewa njozi hivyo kwamba mimi nifanye kazi ya kusaidia watu.
Kwa hiyo uliamua kuanza kuifanya sasa.
Kwa hiyo niliamua kuanza kuifanya. Nimeanza mwaka jana, japokuwa nilikuwa sitaki sana kujulikana. Ila kwa sasa tuna kituo tumefungua
Aha, mna kituo mmefungua wapi?
Gongo la Mboto.
Na hicho kituo kinakuwa ni kwa ajili ya nini sasa? Ni watu wanakuja wanaumwa, watu ni wagonjwa, watu wana matatizo gani?
Yaani kile kituo tunasaidia magonjwa yote, magonjwa mbalimbali. Kwa mfano, mtu akija na matatizo ya miguu, mtu akija na matatizo ya uzazi, mtu akija labda na mashetani labda, mtu akija na matatizo labda usiku akilala anaota ndoto za ajabu ajabu, ile yenyewe ni tatizo, tunasaidia pia. Mtu ana matatizo kwenye ndoa yake, mtu labda hapati mchumba, akija wachumba wanakimbia.
Na kutoka umeanza na watu ambao labda wamekuja, kila mtu ameshakuja kukuletea, yani kurudishia nani ambayo imefanikiwa, labda mwingine alikuwa hapati mtoto, mwingine alikuwa labda mume anasumbua, au mwingine mchumba anamsumbua, labda kumuoa hamuoi. Hiyo ulisharudishiwa majibu mazuri kutoka kwa watu ambao tayari umeshawapatia huduma yako hiyo.
Ndio. Kwa sababu hata kabla sijawa tayari kabisa kufungua, ilikuwa kuna wakati mtu akija na matatizo naweza nikamwambia fanya hiki fanya hiki na akakaa sawa.
Mtu tu wa kawaida ambao kabla hujaanza kujulikana kabisa.
Kabisa.
Sasa nachokiamini hapa, najua watu wengi wana matatizo mengi. Yaani watu wengi wamezungukwa na matatizo, kuna hiyo kama ya ndoa, lakini pia magonjwa, maana kuna watu pia wanaumwa. Sasa wanakuonaje hapo? Wanatawezaje kukuona wewe?
Namba yetu ni 0783000761. Hiyo ndio inapatikana, ukitupigia hiyo tunapatikana Gongo la Mboto. Ukifika pale pale kituo cha daladala tutakuelekeza.
Mtu akipiga hiyo namba utamuelekeza.
Ndio.
Na labda kingine kwenye hiyo sasa, unavowapa hizo watu hiyo huduma, inakuwa ni huduma ya ki wanasema kisuna, wanakuwa ni huduma ya Kiislamu, yani kwa maanisha kwamba hautumii vitu vingine zaidi ya dua tu.
Ya, tunafanya dua tu, visomo vya rukia, na kuna siku ambazo tumeteua watu wanakuja na matatizo aina mbalimbali wanasomewa dua. Na pia kwenye kutibu, mtu akija kama ana tatizo la hospitali, uwezo wa kumwangalia na kujua kama huyu tatizo lake sio tatizo la dua nitamwambia, na kama ni tatizo la hospitali nitamwambia pia.
Aha. Haya. Lakini pia kwenye kila kitu najua unachokifanya kuna changamoto.
Ndiyo.
Sasa kwenye hili lako changamoto gani ambayo umekutana nayo?
Changamoto ni nyingi, kwa sababu mtu kwa kukuamini kwa haraka haraka hawezi kukuamini.
Ya, ndo kwamba ni changamoto ni kutokuamini, ya. Ndo hiyo tu, yani kwamba mtu kutokuamini au kuna changamoto nyingine nyingi. Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmemsikia vizuri Salma. Salma amepewa kipaji au ametengenezwa, tuseme kila mtu kwenye dunia hii Mungu anampa karama yake. Kwa hiyo amepewa karama ya tofauti, amepewa karama ya kuweza kukusaidia una matatizo mbalimbali, una nini, manake kuna watu wengine wanatumia mambo ya matunguli manini, lakini yeye anamwamini Mwenyezi Mungu, anatumia vitabu, anaomba dua kwa watu mbalimbali ili kuweza kumsaidia watu wenye matatizo. Mimi naomba kukushukuru, nafikiri mwenyewe ameshaeleza mtampataje, na mimi niliguswa kuja kumtafuta kwa sababu nimesikia ni msichana mdogo lakini ameweza kusaidia matatizo mengi mbalimbali kwa watu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Reji mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.